Ninatoa pole kwa familia ya Jojo kwa msiba ambao wameupata, na ni pigo kubwa sana sana sana, especially kwa innocent son kama yule, kwa innocent child kama yule, ni hatari mno mno kwa what happened. So mimi ningependa kitu cha kwanza ambacho kukifahamu hapa ni kwamba sisi wengine tuliweza kuacha watoto wetu maeneo mbalimbali wakati tumeenda kusherekea ambacho tumeenda kukisherekea, kwa sababu sitaki kuzungumza sana kuhusu hilo. Lakini je, ni kama kwa dunia sasa hivi mtu anashangaa, anasema siamini kwa kilichomtokea mtoto Grayson, anasema siamini kwa dunia ya sasa. Yani iko hivi, tulikofika ni pabaya mno. Unawezaje kukabidhi mtoto wako kwa mtu? Tena bodaboda, unazungumza sijui jirani sijui nani, unaachaje mtoto wako kwa mtu? Sasa hivi hata walimu tu hawaaminiki. Walimu tu, yani unayemwachia mtoto wako haaminiki. Ni walimu wangapi wamebaka watoto? Ni walimu wangapi wamekula watoto wa watu? Ni walimu wangapi paka vyuo vikuu wanakula watoto wetu? Ni walimu wangapi? Wewe unamwaminije mtu jirani wa kawaida, tena sijui bodaboda, unamwachia mtoto wako? Hebu niambieni Jojo, Jojo, what did you do? Jojo, unaaminije jirani? Eh? Unaaminije? Haya, angalia sasa, tumepoteza mtoto tena, bora hata ingekuwa kwa kifo cha kawaida cha ajabu. Na pili, itabidi tuulizane kuna connection gani kati ya Jicho la Tatu na what happened. Tuulizane hayo, tuache stories za kelele za kupiga kelele si wapi. Lakini wazazi wengine ninawaasa, unaaminije binadamu kama wewe? Wewe mwenyewe tu ujiamini. Unakabidhije watoto kwa bodaboda, sio kwa manani? Hii ni funzo kwa wale wazazi ambao wamefanya watoto wao wabebwe na bodaboda, wabebwe na walimu, sio kupelekwa shuleni, sio kupelekwa wapi. Hii ni funzo kwenu. Dunia sasa.